Na siku ya leo ni siku ya Eid. Nimeona nilete watoto wa Mvita wote pamoja, kwa sababu kuna wengine sasa hivi hali ni ngumu, watu watakula ni tabu. So je, raha kama hizi itakuwa ni gharama kubwa kwao? Maanake ilikuwa inabidi wazazi katika hii hali ngumu waende tuseme Makadara, waende walipe watoto wao wapate kucheza. Nikaona wacha kwa ule uwezo wangu mdogo alionijalia Mwenyezi Mungu nitoe nilete mabembea hapa, nilete ma ice cream, ma snacks na kila kitu, watoto wangu wa Mvita waje washerekee na mimi.
Na kwa kweli leo nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mheshimiwa Twaha amejitolea ili aweze kuleta vijana na watoto pamoja katika hii event ambayo ni ya leo, Eid Mubarak. Na kwa kweli unavyoona sasa ni watu wamejaa, na twashukuru manake si kila mtu ana uwezo wa kusherekea nyumbani, lakini leo kwa sababu Mheshimiwa Twaha alileta watu kwa pamoja ili tuweze kuwa na umoja, tuweze kuwa na uhusiano.
Lakini hii sikukuu ya leo tumefurahi sana. Mheshimiwa wetu Twaha tunapaa na yeye kwa sababu ametualika maskini na wale wanazo, hakuchagua mtu. Amealika watoto, wamama, wazee na vijana, kila mtu aje ajivijari. Sisi wamama wenye tuko hapa pamoja na mimi tumefurahi sana juu ya mheshimiwa wetu. Mheshimiwa, Mungu akubariki na hii kiti tutakupa 100%.
Mheshimiwa Twaha ameweza kutuleta pamoja, kuweza kujumuika, kuleta watu wetu pia Tononoka, ili sisi kama Mvita wote tuwe na ule umoja na tuudhirishe ule umoja kwamba sasa tuweza kula pamoja na kusherehekea.